Na zitakazotoa ajira kwa wingi. Katika kutekeleza dira hii, katika hotuba yako hiyo ulieleza hatua mahususi ambazo zingechukuliwa na serikali yako, ikiwa ni pamoja na kurudisha imani kwa wawekezaji, ajira ambazo zimeshatajwa na mwekezaji huyu Mheshimiwa Rais na wawekezaji wengine walipatikana baada ya jitihada zako kuboresha mazingira ya uwekezaji, ikiwemo kuandika upya sheria ya uwekezaji. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa mambo mawili tu ambayo hayajazungumzwa. Ukiacha faida za kimtaji na ajira kutokana na kiwanda hiki, serikali na zitakazotoa ajira ya hafla hii. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Naomba tuinuke kwa heshima na taadhima.
Tumsindikize Mheshimiwa Rais.
Peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera.
Mama mwenyekiti wa chama Dr. Samia, rais wa Tanzania, kazi iendelee. Twende, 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 twende. Vijana wa mama, vijana wa mama, tuko kazini.
Haya, asante. Haya, naomba tukae, tutulie, tuwe watulivu, tumsikilize kiongozi wetu.
Nakushukuru MC Mkuranga oye! Kiwanda cha glasi safi. Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Viwanda na Biashara, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo katika msafara wangu, ndugu Sophia Mjema naye mwakilishi wa halmashauri ya Mkuranga na halmashauri ya Mkuranga kwa kutoa maeneo ya uwekezaji, lakini pongezi kubwa zaidi kwa ndugu yetu nani Mohamed au Ahmed Abdul Hamid Abdul Wahab Mohamed, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa uliofanya ya kutoa eneo ili kiwanda hiki kiweze kuwekezwa. Hongera sana. Lakini nitoe wito kwenu kuyatumia vyema mapato yanayoongezeka kuendana na uwepo wa viwanda vya aina hii kwa halmashauri. Ushirikiano, jambo linalonipa picha kubwa kwamba ofisi zote za serikali zikishirikiana kwa karibu kunawasaidia wawekezaji na tija zaidi inaonekana. Lakini ili hayo yote yafanyike, natambua kuwa wananchi na jamii nzima inayozunguka mradi nayo ina nafasi kubwa ya kufanikisha uwekezaji wa namna hii. Hivyo nao nawapongeza tena wananchi wa Mkuranga na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuendelea kuwapokea vyema wawekezaji pindi wanapofika kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa mbunge wa Mkuranga, umeongea mengi ambayo serikali imefanya ndani ya jimbo lako, lakini umeongea pia changamoto zilizobaki ndani ya jimbo lako. Nikuhakikishie tu kwamba mawaziri wenzio wako hapa na wale walioguswa na changamoto zako wamezichukua na nitakwenda kushirikiana kuzifanyia kazi. Kama mnavyojua, serikali yetu haina maneno maneno, ni serikali ya vitendo. Tunasema na tunafanya, kwa hiyo tunakwenda kufanya. Lakini nisisahau shukrani nyingi sana kwa wanamkuranga na wazee wangu wa Mkuranga kwa zawadi mlizonipatia, nashukuru sana. Baada ya kusema hayo, na kwa kuwa kiwanda hiki nimeshakifungua, basi niwatakie mafanikio mema katika mradi huu na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nawapongeza sana Sapphire Glass Limited kwa uwekezaji huu na nawahakikishia ushirikiano wa serikali. Tupo pamoja, wasiogope, waendelee kuwekeza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, naomba wote kwa heshima na taadhima tuinuke, tupeperushe bendera, tumuage Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye bado anaendelea na majukumu ya bendera. Peperusha bendera, wana Mkuranga, Mkuranga na Pwani kwa ujumla, peperusha bendera. Na kiongozi wetu, kipenzi chetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemaliza kutufungulia kiwanda.
Ya Sapphire Float Glass hapa Mkuranga, Pwani. Na sasa tunaendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Shukurani wale wote waliofanikisha haya, benki ya NMB, TIC, kiwanda cha Sapphire, Goodwill pamoja na benki ya Azania.
Hongera Mama Samia,
Tunaomba utulivu wakati Mheshimiwa Rais anaondoka. Tunaomba utulivu wakati Mheshimiwa Rais anaondoka.
umeijenga Tanzania mama kwa bidii na wewe. Hongera Mama Samia, mama, we mwanamke shupavu,
Makatibu wakuu, usafiri wenu uko kule kule mlikoshukia.
umeijenga Tanzania
Makatibu wakuu, magari yenu yapo kule mlikoshukia. Nyuma.
umetuunganisha mama na kimataifa mama, tunakupandisha mama, yanafurahisha mama,
Viongozi mlioko VIPB, viongozi mlioko VIPB, kuna utaratibu umeandaliwa kwa ajili yenu. Subirini Mheshimiwa Rais aondoke, baadaye mtapewa maelekezo. Msije mkaondoka. Kuna utaratibu maalum kwa ajili yenu. Viongozi jukwaa la VIPB, msiondoke.
Mama umetushika kazi mama umeiweza, umedume umewajosha, unachapa kazi mama umetisha, umedume umewajosha, katika kazi mama umetisha. Mama ameupiga mwingi na mpira ameondoka nao. Mama ameupiga mwingi na mpira ameondoka nao. Anaijenga nchi amewapa heshima za sisi, anatuthamini akina sisi.
Viongozi kutoka jukwaa la VIPB mwende katika jengo lile linaloonekana pale mbele. VIPB, afisa sogea uwaelekeze. Mwende katika jengo lile, afisa sogea uwaelekeze.